Baada ya klabu ya Yanga kudaiwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 100 kuchangia harambee ya Chama cha Mapinduzi CCM, msemaji wa timu hiyo ya Yanga Ally Kamwe amejibu malalamiko hayo kwa sababu mashabiki wengi walilalamika kuhusiana na hicho kitendo, kwa sababu wanadai kwamba wao wamechanga hela nyingi kwa ajili ya kuisaidia klabu yao na usajili na vitu vingine kama hivyo, na kama ilikuwa ni swala la kuchangia CCM, hilo ni jambo lingine kabisa ambalo lisingeweza kuhusiana na klabu. Kwa hiyo alikuja na majibu Ally Kamwe kuhusiana na sakata hili. Alinukuliwa akisema, historia ya klabu ya Yanga kwenye ushiriki wake katika kuleta maendeleo ya taifa la Tanzania kiuchumi, kisiasa na kimichezo haijaanza leo wala jana. Ni klabu hii ya wananchi iliyobeba sehemu ya ukombozi wa taifa hili. Tumebeba nembo ya umoja, amani, upendo, mshikamano na ukarimu wa raia wa Tanzania. Sio kwa bahati mbaya tukawa timu ya wananchi. Tuko kwenye mikono salama wananchi wenzangu, na tunapaswa kujipongeza kwa kuibeba taswira ya Tanzania kwenye michezo. Viongozi wote wetu wote waliopita, waliopo na watakaokuja baadaye inshallah, jukumu lao kubwa ni kuilinda klabu hii kama ilivyoasisiwa na wakubwa matimu ambayo kiasili yalianzishwa kwa ajili ya migogoro na chokochoko. Hawawezi kuelewa hii falsafa ya Young Africans Sports Club. So hayo ndio yalikuwa majibu ya Ally Kamwe kuhusiana na sakata hilo. Lakini comments zaidi ya 400 zimeshuka hapa chini. Huyu Evan anasema hajui anachojibu huyo, wala hajui ni kipi wanayanga wanakilalamikia, kwani chama cha CCM kinaingiaje kwenye mambo ya Yanga? Kwani wapenzi wa Yanga wote ni CCM? Mpira ubaki kuwa mpira na siasa zibaki siasa. Basi usituletee ubumunda hapa. Watanzania nao wanajielewa sana na tunanyamaza tu. Lakini Peter Said anasema msemaji wa kuombe radhi, kuchangia serikali sio kosa. Au kutoa kwa watoto yatima sio kosa. Kosa la klabu ni kuchangia CCM kwa sababu hii nchi ni ya vyama vingi. Wanachama wa klabu wana vyama tofauti na tunaunganishwa na klabu. Sababu ya mpira, kwa sababu ya mpira hata hao waliotangulia walitoa kwa ajili ya ukombozi wa Afrika, sio CCM. Tunaomba muombe radhi, hii klabu sio ya UVCCM au CCM, washamba wakubwa nyie. Isa Mwa Bukuzi anasema hamna hata uwanja wa mazoezi, afu mnajifanya wasamaria wema. O, uhuru uhuru, ulipigana na nani wakati Umoja wa Mataifa ulichukua nchi zote zilizokuwa chini ya Wajerumani na kuyapa mataifa mengine kwa makubaliano kama kuwa yakiwa tayari yakabidhiwe uhuru wao. Lakini nasema kuwa makini kwenye kujibu hoja, sio unalopoka na kuleta utoto mwingi. Cha muhimu ni kuomba samahani basi, lakini mnaweza kuigawa timu umoja vyama vingi sana. Kwa hiyo washabiki wabaki kama washabiki na Yanga ibaki kwenye vyama tena. Huyu Shaban Idi anasema sasa pale mlipopitia kikundi cha bakuli mkawa mnachangishana mpaka viwanjani kupata hela kwa ajili ya wachezaji wenu, chama kilikuwa wapi kuwasaidia? Msifedheheke kwa historia kubwa hiyo mlionayo kwenye taifa hili. Acha kudanganya watu wazima. Wewe, migogoro ni sehemu ya maisha ya soka hili la Tanzania kwa vilabu vikubwa vya Tanzania. Usituambie kuwa hujawahi kuona hiyo timu ikipita kwenye kipindi cha migogoro. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments. Watu wameandika comments kwa hasira sana kuhusiana na majibu haya ya Ali. Una maoni gani juu ya hili?